Karibu Tuzo Online.
Wydad. Tumeanza na Raja tukaja na Wydad. Kwa hiyo tumejua ili upate kipimo sahihi lazima ukutane na wale wa kaskazini, wale timu zile za kaskazini. Kwa hiyo zile timu za kaskazini uchezaji wao tumewaona, mapungufu yao tumeyaona. Kwa hiyo sisi ili tuwini lazima wale tuwatafutie wachezaji ambao watakuwa na uwezo kuliko wale. Kwa hiyo na imani pasi na shaka ya yote, huku tukimtanguliza Mungu wetu, tukileta mashine kadhaa na mwalimu tuliokuwa naye Robertinho Oliveira, mimi na imani kombe la Afrika mimi naliona tukakangu kweupe kabisa pasi na shaka yote kaka.
Tarehe 12 mtani wako anacheza fainali kule Tanga. Lipi ombi lako kwa Mwenyezi Mungu kwenye mechi hiyo?
Kwenye mashindano ya ndani mimi sio siri.
Ndio.
Ya kimataifa mimi mara nyingi nakuaga na watani. Kwa hiyo mimi nisiwe mnafiki wala nini, mimi nitakuwa upande wa wale jamaa wa Chamazi, nitakuwa upande wao katika kuombea dua angalau mtani abakie na lile lile kombe la ligi. Maana kama kombe la ligi ndio atakuwa amebakia nalo. Maana alisema atabeba la ligi, atabeba lile la kafu, akasema wao timu yao ndio kama Man City, watabeba lile la kafu litapita pale Msimbazi na helikopta juu kwa juu. Mimi na wiki ya pili na siku kama tano kila nikienda klabuni pale sione helikopta kupita na kombe la kafu wala nini, maskini ya Mungu. Sana sana wamerudi na medali, na medali nafikiri mwenyewe unaelewa. Medali si unajua wanariadha ndio wanatakiwa rudi nazo. Mchezo wa mpira hamna medali, mchezo wa mpira kuna kunyanyua makwapa. Kwa hiyo mimi sana sana niko upande wale jamaa Chamazi mechi hapa tarehe 12.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja na tuambie wana Simba dua na sala kila kitu, tuwape nguvu viongozi wetu, wachezaji tutakaeletewa, najua viongozi wetu wanajua kabisa wana Simba tunataka wachezaji wa aina gani. Dua na sala ndio kila kitu, tukimweka Mungu wetu mbele na imani kabisa wana Simba, mshikamano wetu, umoja wetu, inshallah kuna timu yote inaweza kutuzuia sisi barani Afrika tukiamua jambo letu kakaangu.
Asante sana.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege atufikishe nyumbani kakaangu. Na kipala kinyolewi.
Ndio.
Mshamba elewi.